Kutoka kukilio uniletee hela. Unaona, nikaelewa Yesu yuko hapa. Sasa bado sijamtambua zaidi. Siku nyingine nikawa naranda na mashine hivi, nikaranda mbao 300 nikamaliza. Baada ya kumaliza nikaweka chini. Siku nyingine yule niliyemrandia akaniletea mbao zingine 8, naomba nimalizie hizi nimalize kazi. Akaniletea, nikawasha mashine, yeye akaenda Kibondo. Wakati mashine inaunguruma vizuri na ninaranda, niliambiwa ninachukua ubao, akaniambia hivi, rudisha ubao chini utoke hapo. Kwa nini? Mashine inaenda vizuri kila kitu. Nikaweka chini, ningechelewa hasa dakika 5 ningekuwa. Nikaweka chini nikaondoka, piga hatua hivi, mashine ikapasuka vipande, ikaruka mpaka huko. Nikasema karibu leo hiki kipande kingenikata vipande hivi. Nikasema sawa, hapo bado sijamtambua. Siku nyingine nikiwa na randa na randa ya mkono, akaniambia mwambie huyo rafiki yako mliyesimama pamoja hapo mnazungumza, umwambie atoke hapo aende asimame pale. Nikaangalia sababu ya kumwambia hataelewa. Nikamwambia ndugu, toka usimame pale, kwa kuwa hakuna sababu. Akasema, tukaendelea kuongea tu, sauti ikaja mara ya pili, mwambie atoke hapo asimame pale. Kisa cha kutoka pale sijui, ila kamvua kadogo kananyesha hivi, kadogo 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 kadogo. Sauti ilikuja ya tatu, wala sio sauti ya moyoni, ya nguvu kabisa iliyonitetemesha. Mwambie atoke haraka. Nienda kumshika mkono hivi na kumvuta kumpeleka pale. Kabla sijapiga hatua ya tatu, ya kwanza nimemaliza, ya pili, ya tatu, radi kachana pale alipokuwa amesimama. Nikaangalia, hapa nimeona maiti. Hapo bado sijaendelea kumtambua. Siku nyingine nikiwa natembea usiku na mke wangu, tulikuwa pamoja, tunaenda hivi kama kawaida, tunajiongelea na giza kubwa. Mtoto bahati nzuri alikuwa nyuma, mimi niko mbele na mke nyuma. Nisikia nashikwa mguu huu wa hewani hivi, unashikwa kabisa kwa nguvu, siwezi kwenda mbele hivi, ya nyuma mguu unakubali. Hapo ndipo nikasema Mungu ametenda mengi, lakini hapa tangu kuzaliwa nilikuwa sijaona aina hiyo. Mguu hewani, siwezi kwenda mbele. Nikamwambia mke wangu, kuna maajabu hapa. Ni nini hapa? Mguu unashikwa hewani kwa nguvu. Nilipoangalia pale nilipotaka kukanyaga kwenye giza giza, nikakuta kuna ingoma kubwa tena ilitoka kwa watu kama huko mpaka hapa, baadaye amejiviringisha pale. Kuangalia leo ilikuwa siku ya kutoweka, huyu nyoka nisingempona. Sasa kitu ambacho nilikuwa sijui, Yesu anaweza kukushika mguu usikanyage kwenye hatari. Unaona? Sasa nilipokuwa Bugando hospitali, mmoja mganga alisema hiki kipimo kinaua, jiandae tena jihadhari, tutakupima lakini usishangae ukafa. Hii asili yake, useme kweli, usinywe maji wala chochote, uje umelala njaa. Sasa wakati ndugu yangu ananiosha, akaniambia hivi, tumekupata umepona, sasa tuje kukukosa. Wakati tulikuwa tumefurahi, utakapolala kitandani uende ugeuke ukutani umwambie Yesu, hapa ni hatari, tunakukosa. Nikasema hamna, tulia, hii isikuogopeshe.
Yesu alichonifanyia ni vingi. Hapa nitapona, na kama nikifa itakuwa ndio wakati wangu. Yesu amesema, Lazaro ondoka. Nilimjibu hivyo ndugu yangu anaitwa Shedu wa Kitea Kiremba, ndiye alikuwa ananiosha. Sikuwa na nguvu za kujiosha, alinivua ananiosha hivi, ananiambia hivyo. Lakini kesho yake nilipima kipimo vizuri, nikamaliza, nikapona, nikarudi nyumbani. Kwa hiyo upande wa Yesu, lile unalojifunza linalosema kwamba Mungu pamoja na wanadamu ndilo jina la Yesu. Utakapokwenda popote, kumbuka Yesu munaye nje na ndani ya moyo. Siri yake haya maneno tunayoyasikia, unayoingiza ndani moyoni mwako kuyajua, ndiyo Yesu mwenyewe, kwa sababu Yesu ni neno. Sasa hata kabla hujapata shida, ni huwezi kujua kama Yesu mnaye hapo, huwezi kujua. Lakini niligundua kwa machache hayo niliyowaambia, siwezi kuendelea, ni mengi sana, kwamba Yesu yuko pamoja na wewe popote pale, iwe moyoni, iwe nje. Amina.
Asante sana, niombe tuongeze makofi mengi. Sawa, sasa nikaribishe sasa mwingine aendelee. Niombe kama nilivyowapanga Stefania Ngarama afike. Niombe sitarudi hapa, mtakuwa akimaliza mwingine ameshasogea. Edisa Simoni atakuwa karibu, Mama Sophie atakuwa karibu. Niombe na William Edison Ngeze atakuwa karibu na Fulgence, mwisho Mama Mchungaji Daudi.